Haleluya, shalom shalom. Tunaangalia neno la Bwana lisemalo siku za mwisho. Injili ya Mathayo sura 24 kuanzia mstari wa 3. Injili ya Mathayo 24 mstari wa 3. Injili ya Mathayo sura 24 mstari wa 3. Biblia inasema, hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mkisikia habari za vitu na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Haya yote ndiyo mwanzo wa utungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafunzi wakamuuliza Yesu alipokuwa kwenye milima ya Mzeituni, wakasema, nini mwisho wa dunia? Nini dalili za mwisho wa dunia? Itakuwaje kuwaje? Waliuliza swali la msingi sana, lakini Yesu akawajibu akawaambia, kwa maana mambo mengi yatatendeka, wengi watajifanya kwamba ni Kristo, lakini hatakuwa ni Kristo. Wengi wataacha imani zao. Kutakuwa na dalili, kuwa na njaa, taifa vita, nchi taifa, nchi kupigana na nchi, falme na ufalme. Yote hayo yakishatendeka, uovu na magonjwa na shida zikishatamalaki, mambo mengi yakitendeka duniani, huo utakuwa mwanzo wa utungu tu. Hizo ni dalili tu za kurudi kwa Yesu Kristo. Na majira ambayo tuko nayo ni majira ya jioni, watu wakiacha utaratibu wa ibada, utaratibu wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ibada za kumtukuza Mungu, ibada za kumsifu Mungu, watafuatisha sawasawa na mambo ya dunia. Hawatafuata sawasawa na vile ambavyo Mungu ambavyo anaagiza, hawatatembea katika roho na kweli. Biblia inasema kwa maana watu hao watatafuta maarifa mengine, watageukia maarifa mengine, watatafuta mbadala. Ni watu ambao watajua, watakuwa wajuaji, watatafuta njia mbadala, kwa sababu tu uovu umekuwa na kasi, kwa sababu tu uovu umeshika kasi. Nyakati ambazo tuko nazo dunia ikiwa ambao tuko nayo, ukiwa na mambo mengi, ukiwa na changamoto nyingi, ukiwa na magonjwa mengi, ukiwa na dalili zote ambazo Yesu amezitaja kwamba zitatokea, na hayo ndio ambayo tunashuhudia, kukiwa na mitikisiko ya uchumi, kukiwa na shida za hapa na pale, watu wengi wakiziacha imani zao. Biblia inasema mwana wa Adamu akija ataikuta imani bado. Haleluya. Paulo anasema tu barua tusomeke na watu wote. Japopita kwenye tabu na ziki unachechemea, songa mbele. Majaribu yasikufanya kwamba urudi nyuma. Songa mbele, haijalishi unapita kwenye eneo la namna gani. Haijalishi wanakung'onga, haijalishi wanakubezwa. Ukiwa umebaki mwenyewe, endelea kusonga mbele. Bwana yuko pamoja na wewe. Bwana anajivunia watakatifu wake ambao wanasimama katika roho na kweli, wamama ambao wanasimama kwenye zamu zao, vijana ambao wanasimama kwenye zamu zao, wazee ambao wanasimama kwenye zamu zao, wazee ambao wamekuwa msaada kwa ajili ya vijana kwamba wanangu, mtembee katika roho na kweli, kwa maana zama hizi ni zama za uovu. Wakisimama katika roho na kweli, vijana ambao wakiwa msaada kwa mabinti wenzio, wakiwa msaada kwa vijana wa kiume, kwa vijana wa kike, wakisimama kwenye zamu zao, wakiwa na ujasiri wa nguvu za Bwana, wakiwa na ujasiri wa kulisema neno la Bwana, wakiwa na ujasiri wa kushuhudia habari za Roho Mtakatifu, wakiwa na ujasiri, haijalishi wanapita kwenye mazingira ya namna gani, lakini kinachowapa ujasiri, kinachowatia nguvu ni ile nguvu ya Roho Mtakatifu, ni nguvu ile ambayo Kristo anasema sitawaacha yatima, bali nitawaachia msaidizi, msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, yeye ambaye anakaa ndani yetu. Tunashinda zaidi ya kushinda, haijalishi mwili wetu unasemaje, tunashinda kwanza rohoni, ndiposa tunakuja mwilini. Haleluya. Kibeza waambia okay, watesi wako kwamba subirini siku ya tatu, siku ya tatu inakuja. Walipomgogomeza pale msalabani, wakamzihaki, wakamtemea mate, wakamtukana, wakamsema vibaya, wakasema ikiwa mwana wa Mungu shuka tumuone. Alifufua wengine, aliponya wafu, alifufua wagonjwa, alitenda mambo makuu. Ikiwa ni mwana wa Mungu ashuke msalabani, nasi tutamwamini. Kristo alinyamaza kimya. Kristo alinyamaza kimya akiwa kwenye msalaba. Mbingu zikasema hapana.
Maana pazia la hekalu likapasuka vipande vitatu chwa, ili kila mmoja aweze kwenda mbele za Bwana kwamba Bwana nakuhitaji na nguvu zako, nakuhitaji na uwezo wako. Siku hizo aliyekuwa na uwezo wa kusimama ni kuhani tu, ni mchungaji tu ndiye aliyeweza kusimama kwa ajili ya watu wengine. Lakini pazia la hekalu ilipopasuka vipande vitatu, mwanaume wa wanaume alipoingia, mwanaume wa wanaume aliposhuka, alikubali fedheha ili mimi na wewe tuweze kupona, ili mimi na wewe tuweze kukombolewa. Tuko chini ya laana tena, hatuko chini ya falme za giza tena, hatunyanyaswi tena na nguvu za giza na matamko ya kiganga na kichawi. Tunashinda na zaidi ya kushindwa. Wanaokupesa leo, wejihakikishie tu kwenye ulimwengu wa roho kwamba subirini, ipo siku yangu ya tatu. Wataona kwamba nafufuka, wataona nasimama tena, wataona naenda kwa ushindi. Walipombeza siku ya tatu wakasema amekufa, lakini kwamba amekufa, siku ya tatu akafufuka, akafufuka siku ya tatu. Na wewe jiseme, ipo siku ya tatu. Unabezwa leo, iko siku ya tatu. Haleluya! Alipokuwa msalabani mwanaume wa wanaume, alipokuwa na kata roho, pazia ya hekalu ikapasuka vipande vitatu. Baada ya pazia ya hekalu kupasuka vipande vitatu, baadaye nchi ikawa na giza kwa muda wa masaa 3, mbingu zikasimama, giza likaikumba nchi na tetemeko la ardhi. Kila mmoja akakiri kwamba huyu alikuwa mwana wa Mungu, kila mmoja akasema huyu alikuwa mwana. Ndiposa Biblia inasema waliomchoma ubavuni watamuona, na kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana, na kila goti itakiri kwamba huyu ndiye mfalme wa wafalme. Kila mmoja atapiga saluti kwake yeye aliyegongomelewa msalabani. Alikuja kama mwana kondoo, safari akija haji kama mwana kondoo, anakuja kama mfalme. Kila jicho litamuona, kufumba na kufumbua, mwana wa Adamu anakuja. Ni kujiweka yako kwamba no, nahitaji kwenda kwa wokovu wa kukimbia, wokovu wa kutembea, wokovu wa kusimama, wokovu wa kutembea, wa kukimbia wima kama mwanajeshi. Tunalala. Haleluya. Paulo anasema kitu gani cha kututenga na ufalme wa Mungu? Je, ni ziki? Je, ni njaa? Je, ni pesa? Je, ni watoto? Je, ni ndoa? Kwa sababu ndoa yako ikaenda bankrupt, you don't need to pray again. Hauhitaji kuomba tena, hauhitaji kwenda kanisani tena. No. Wamwabuduo Bwana katika roho na kweli ni wale ambao wanasimama kwenye zamu zao. Ni vile nampenda mtu mmoja, nikimsoma Ayubu anasema, mke wake anasema yeye acha imani, anasema wewe mwanamke mjinga katika wajinga, wewe ni mwanamke mjinga, haiwezekani tupate mema na mabaya tusipate. Ni mtu ambaye amesimama kwenye zamu yake, ni mtu ambaye akisimama kwenye zamu yake mpaka hatua ya mwisho, watu wa nyumbani mwake wote wakimgeuka, akipita magumu akisema nafsi yangu itamwona Bwana, nafsi yangu itamwona Bwana. Kinachomshuhudia ni imani kwa nyakati za mwisho. Haleluya! Biblia inasema watu hao wataondolewa aibu. Ndio maana unaona mambo ya ajabu yanatendeka. Wamama mabinti wanatembea vifua wazi, matumbo yao yako wazi, wakivaa nguo za aibu. Biblia inasema wataondolewa aibu hao watu. Simama katika roho na kweli, ukitafuta uso wa Bwana. Wamtafutao Bwana kwa bidii, kwa bidii watamuona, kwa bidii. Haleluya. Mwimbaji mmoja anasema jina langu liwepo kitabu. Musa anasema jina langu liwepo kwenye kitabu, kwenye kitabu cha uzima. Maana siku hiyo ni siku ya kutisha, siku ya aibu kwa wengi. Maana waendao ni wachache, au sio miongoni mwa hao ambao wanapotea, wao miongoni mwa watu wachache. Wanaofanya vizuri ni wachache, wanaokwenda mbinguni ni wachache, wanaoongoza darasani ni wachache, wanaofanya vizuri kwenye kundi la wachache, waendao ni wachache. Oh, usikosekane, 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 usikosekane mbinguni. Mungu akutie nguvu, itie nguvu katika Bwana. Shalom, shalom. Kama hujaokoka, fuatisha maombi haya. Sema, Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na ninajua kuna mtu ambaye anavuka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana awe juu yako, neema ya Bwana iwe juu yako, kulinde ingiapo na kutokapo, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili. Amen.